Tamkia maneno unafanyika kuwa mwili wa Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Katika hali ya kibinadamu, kabla hatujauombea, ni mkate tu wa kawaida kama mikate mingine yoyote, lakini tukishaubariki kwa ajili ya tendo la kushiriki meza ya Bwana, unafanyika kuwa mwili wa Yesu Kristo kwa njia ya imani na kwa jinsi ya rohoni. Ile juisi ya mzabibu tunapoibariki mbele za Bwana, haiwi tena juisi ya mzabibu, inafanyika kuwa damu ya agano iletayo ukombozi, iletayo amani, iletayo ushindi kwa kila ambaye anakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia, na tutatazama mbeleni kidogo, kuna watu ambao Biblia inaeleza, tutagusa huko kidogo, Jumapili iliyopita tuligusa kanisa moja la Wakorinto, wao walikuwa na njaa. Ikifika siku ya kushiriki meza ya Bwana, wanakimbilia mstari wa mbele, ili ile mikate mikubwa mikubwa ile ndo waanze kuipiga ile, alafu baadaye wachukue na juisi ya kutosha wanywe mpaka watosheke. Paulo akazungumza, Mtume Paulo akamwambia, itakiwi namna hii mambo haya. Watu ambao wana njaa wale nyumbani. Kama una hamu na juisi ya dhabibu, nenda kanunue kanywe, lakini unapokuja imani mwa Bwana kushiriki meza ya Bwana, unahitajika uwe rohoni wala sio mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikula mikate wameridhika sasa hivi? Niliwaambia mle mikate, kama mna hamu ya mikate mle wiki nzima, naamini mmepiga mikate na naamini pia mmekunywa juisi ya kutosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida ya kwanza ya kushiriki meza ya Bwana, faida ya kwanza tunapata ushirika kamili na Kristo kupitia kikombe cha damu yake na mkate ambao ni mwili wake. Narudia tena, tunapata ushirika kamili na Kristo kupitia kikombe cha damu yake na mkate ambao ni mwili wake. Faida ya pili kwa haraka, wale ambao hawakuwepo Jumapili iliyopita, katika ushirika wa meza ya Bwana tunapata uzima wa milele na tunakaa ndani ya agano la damu na mwili wake. Tunapata uzima wa milele, lakini pia tunakaa ndani ya agano la damu na mwili wake. Na faida ya tatu, tunapata uhai na uzima katika miili yetu. Uhai na uzima katika miili yetu, ama uponyaji na nguvu za kimungu kupitia damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna ufunuo ambao mtumishi wakati nasoma, kuna ufunuo katika ile mistari ya Yohana 6 kuanzia 52 hadi 58. Yesu anazungumza, anasema, huu mwili wangu na hii damu yangu ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, sio kama kile ambacho baba zenu walikula wakafa. Hiki mkila mtakuwa na uzima wa milele, hata mkifa nitawafufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na chakula ambacho Yesu alikuwa anakizungumzia baba zao walichokula, ama baba zetu na huko waliotutangulia katika imani, walichokula ni mana. Biblia inazungumza Musa, wakati fulani wana wa Israeli wakamwambia Musa, umetuleta jangwani baada ya kututoa Misri ili tufe njaa. Wakaanza kumnung'unikia Musa, wakaanza kutamani makomamanga. Nimezungumza wana wa Israeli walitamani mpaka makomamanga, walitamani mpaka vitunguu swaumu, pengine hata mimi nisingetamani, lakini wakatamani hivyo vitu vyote. Mwisho wa siku Musa akasogea mbele za Bwana akasema, watu hawa wanahitaji chakula. Mungu akasema, hakuna shida, nitaruhusu chakula kitokacho mbinguni, kitaitwa mana, kitadondoka karibu na hema yao, na kila mmoja achukue cha kumtosha kwa siku hiyo. Waliochukua zaidi kilichacha, kilioza, kwa sababu kila siku kulikuwa na provision, kila siku kulikuwa na provision ya chakula kiitwacho mana. Kila siku Mungu alikuwa anaachilia. Kwa haikuwa na umuhimu wa kukusanya kingi, maana kitakuozea. Chukua kila ambacho utakula kwa siku hiyo, na kesho yake kitachuka kingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anazungumza, anasema mimi ni chakula kitokacho mbinguni, sio kama kile ambacho baba zenu walikula wakafa.
Lakini chakula hichi ni chakula ambacho kitaleta uzima wa roho zenu, uzima katika miili yenu, na hata mkifa nitawafufua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uanze kuona kwamba meza ya Bwana ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yesu anazungumza, hiki ni chakula kitokacho mbinguni. Haleluya. Na wana wa Israeli walipata ile provision kila siku. Ina maana mtu ambaye anashiriki meza ya Bwana ilivyo sawasawa, kwake yeye hataweza kukosa provision za kimungu kila itwapo leo. Provision katika afya yake, provision katika baraka za rohoni, provision katika baraka za mwilini. Chochote ambacho atakifanya kitabarikiwa. Kwa sababu gani? Mungu amekwisha kumbariki kwa baraka za rohoni zote na za mwilini zote. Na ndio maana Yesu anazungumza kwa ujasiri, anasema hiki ni chakula kishukacho toka mbinguni. Ina maana kile ambacho mana ilikuwa inashuka, alafu wanakula siku ile, wanamaliza, kesho tena inashuka. Yesu anasema hii ya sasa ni double double, hakitasimama, hakitakomeshwa, provision itaendelea. Utapata afya, utapata maendeleo, utabarikiwa rohoni, utabarikiwa mwilini. Kama hujaolewa utaolewa. Kama kulikuwa na chochote kinakuzuia, hakitaweza kuendelea kukaa mbele yako. Kwa sababu gani? Unaitangaza ya Bwana, ile kazi ya msalaba. Na kazi ya msalaba ni kututoa katika laana, ni kututoa katika umaskini. Kupigwa kwake sisi tumepokea uzima. Alikufa kwa hali ya umaskini ili sisi tuwe matajiri. Haleluya! Unaiona jinsi inavyonoga, eh? Ushirika wa meza ya Bwana sio kitu ambacho tu ni kumbukumbu, ni zaidi ya kumbukumbu. Unaweza kuketi. Nikuonyeshe mambo kadha wa kadha. Wakorinto wa kwanza sura ya 11, turudi pale maana ndio msingi na kuna mafunuo mengi hapo, yapo mengi sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 27 hadi 29.
Nitasoma Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 27.
Karibu.
Nitaanza kusoma. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa unaweza ukachukua pointi kadhaa kabla sijaanza tena kutiririka kidogo kwa mafunuo. Miongoni mwa eneo ambalo watu wengi bado hatujajua madhara yake ni mojawapo kushiriki meza ya Bwana isivyo stahili. Narudia tena, miongoni mwa maeneo ambayo watu wengi bado hatujajua madhara yake ni pamoja na eneo la kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Sasa nataka nikuonyeshe tu madhara ya kutokushiriki, madhara ya kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Unaweza kuandika tena, watu wengi huwa tunashiriki meza ya Bwana isivyostahili, na mtu yuko tayari anakuwa hana wasiwasi wowote ndani yake, anakuwa hana mashaka yoyote ndani yake, lakini anashiriki isivyostahili. Sasa pengine anaweza kuwa ajui kwamba anashiriki isivyostahili, na mtu mwingine anaweza kuwa anajua lakini ajui madhara yake, kwamba anajijua kabisa hapaswi kushiriki na anashiriki, lakini ajui madhara yake. Natamani uyaelewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika hiki kitu pia. Jambo la meza ya Bwana ukilitazama kimwili unaweza kulichukulia ni jambo la kawaida kabisa. Unaweza kulichukulia jambo la kawaida. Utaona pale tunaandaa mikate, utaona pale tunaandaa juisi ya mzabibu, unaweza ukaona tu kawaida kawaida, lakini ufahamu jambo hili kuwa sio jambo la kawaida kabisa.
Sio jambo la kawaida. Katika ulimwengu wa roho lina maana kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema kabla mtu hajashiriki meza ya Bwana ni lazima ajioji. Ni lazima ajioji mwenyewe kwanza, maisha yake mbele za Mungu yanastahili kushiriki hiyo meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hayapo safi, unapaswa kutengeneza kwanza na Mungu ndipo ushiriki meza ya Bwana. Hili ni angalizo, lazima ulichukulie kwa uzito. Kwa sababu gani? Biblia inazungumza, inasema basi kila aulaye mkate huo au kinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Ina maana kuna hatia ambayo unaipata unaposhiriki meza ya Bwana isivyostahili. Sasa hapa mimi sitegemei makofi wala sitegemei amen nyingi, lakini nisikilize tu hivyo hivyo. Hata kama uishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, we nisikilize tu, hata kama ni ngumu kuisikia, we tega tu sikio. Kuna mahali Roho Mtakatifu anataka kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Usiposhiriki katika namna inayostahili, Biblia inasema unajipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Sasa Biblia inasemaje kwa habari ya hiyo hatia? Mstari wa 27 unaendelea unasema atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. 28 inasema lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa ula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu. Hebu sema kwa sababu hiyo. Sababu ipi? Ni ya kula ama kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Sema kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo.
Wako wengi kwenu. Sema wako wengi kwetu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Ona hayo mambo mawili. Kwa ina maana unaposhiriki isivyostahili, jambo la kwanza linalokupata ni madhara katika afya yako. Biblia inaposema kwa sababu hiyo watu wengi walio kwenu hawawezi, lile neno hawawezi ni wagonjwa. Na ndio maana tunapaswa, tunapokuwa tunashiriki meza ya Bwana, tuwe tumekwisha kujiandaa, kwa sababu ya kushiriki hawa watu wa Korinto isivyo sawasawa, wakiwa na dhambi zao, kuna watu miongoni mwao wakapatwa na magonjwa ya ajabu. Na wacha nikwambie, unaposhiriki isivyostahili, sio tu magonjwa, unaweza hata ukafa. Unaweza tu ukafa kabisa, unaweza ukafa. Nilikupa mfano mmoja Jumapili iliyopita. Kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaandaa meza ya Bwana kama ambavyo leo tutaandaa hapa, na wazee wake wa kanisa, kwa sababu alikuwa anawaambia, nyinyi kwa sababu mko na dhambi lazima mtengeneze kwanza. Wakamchukia. Kwa wakasema, ili sisi tusishiriki na wao wasishiriki, wacha na sisi tumwage ile meza ya Bwana. Ili wakafanya makusudi, wakaipindua ile meza. Mchungaji akalia sana, na hakukuwa na uwezekano wa kuifanya ile meza ya Bwana siku hiyo. Mwisho wa wale watu wote waliofanya lile tendo walikufa. Haleluya.
Amen.
Nitegemea kutakuwa na makofi kwa sababu ni vitu vigumu. Lakini Biblia pia inazungumza, nasema hao watu kadha wa kadha ambao wamekuwa dhaifu, lakini pia Biblia inasema wamelala. Yaani wameshikwa na usingizi. Haleluya. Kwa sababu gani? Wameshiriki sivyo sawa sawa. Na usingizi ambao unazungumzwa hapa ni usingizi wa rohoni.
Unamkuta mtu kabisa amelala rohoni, hawezi kufanya jambo lolote ndani ya kanisa, miaka nenda miaka rudi. Unashangaa watu ambao wanaokoka hivi karibuni wanakuwa na spidi ya kukua, wanakuwa na spidi ya kufanya mambo mengi ndani ya kanisa, lakini watu waliokaa miaka 10, 20 ndani ya kanisa hawawezi kufanya chochote, wamelala katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Wameshiriki isivyokuwa sawasawa. Hebu sema, sio mimi. Mimi sitalala, mimi sitakuwa mdhaifu, mimi sitakuwa mgonjwa, nitashiriki sawasawa ili nipokee uzima na nipokee na baraka zilizomo ndani ya kushiriki meza ya Bwana, na nitaitangaza mauti yake mpaka siku anakuja. Haleluya! Na Biblia inazungumza katika Wakorinto wa kwanza 10:21 inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 10:21, hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Na ndiyo maana watu wamechanganywa, watu ambao wako kwa Mungu lakini kwa shetani pia wapo, hawapaswi kushiriki meza ya Bwana.
Amen.
Hiyo naisema tu kabisa, haipaswi kushiriki meza ya Bwana. Kwa sababu gani? Hatuwezi kuchanganya madhabahu ya Mungu na madhabahu za kishetani, mambo ya Mungu na mambo ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisoma Biblia utaanza kuelewa mambo mengi. Kwa mfano ile Wakorinto ambao tumetembea nayo wa kwanza 11 ukianzia mstari wa 17 sema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula. Hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa aliutoa mkate. Anaendelea, alafu mstari wa 22 inasema, ili tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mgojaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu, na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza hapo pia. Na haipaswi pia kushiriki meza ya Bwana alafu unatoka unaanza kuwa na faraka, unaanza kuwa na uzushi, unaanza kuwa mtu wa maneno mengi yasiyofaa. Mambo haya yapaswi kuwa namna hii. Unaposhiriki meza ya Bwana, jizatiti moyoni kwamba mimi namwishia Yesu, ninaitangaza mauti yake na nitaishi sawasawa na mapenzi yake hata siku ajapo, ili anapokuja anifufue katika ule ufufuo wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unashiriki alafu kesho unashangaa unarudi tena kwenye mambo mabaya. Haipaswi namna hiyo. Na ndio maana Mtume Paulo anasema kwenu kuna faraka, kwenu kuna uzushi, mambo haya hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima dhambi isiwepo kwenye maisha yako. Jambo pekee ambalo litakuzuia usishiriki meza ya Bwana ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeshakuhubiria namna hiyo, wacha nikwambie. Maana mtu mwingine anasema sasa pastor, mimi nimefanya ABCD. Wakati tunaendelea na mafundisho katikati ya wiki, kuna mtu mmoja aliibua swali Akasema kama mtu atoi fungu la kumi, ukisoma Malaki 3 na mstari wa 10 nasema mtu huyu anahesabiwa kama mwizi mbele za Mungu. Kwa hiyo ni kosa, na ni kweli ni kosa. Sasa kama mtu atoi fungu la kumi atashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa sio fungu la kumi, inaweza kuwa muda mchache uliopita kabla hujaja kanisani umezungumza uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Biblia kuna jambo linaitwa toba ya kweli. Toba ya kweli ni kumwambia Mungu, naomba unisamehe kwa jambo nililokutenda dhambi, halafu sitarudia tena. Na hii ni toba ya kweli ambayo itasababisha pia uweze kushiriki meza ya Bwana, hata kama haujakuwa mtu mwaminifu katika fungu la kumi. Ili mradi tunamwambia Mungu nisamehe, nimekosea, alafu unakusudia moyoni mwako unamwambia Mungu, mapato yangu ambayo yataendelea kupita katika mikono yangu nitakutolea fungu la kumi. Mungu anatazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuwa na haki zote za kushiriki meza ya Bwana. Lakini mtu ambaye hapaswi kushiriki meza ya Bwana ni huyu ambaye anasema Mungu naomba unisamehe, lakini anajua kabisa hata akipata mshahara wake mwezi ujao atatoa fungu la kumi. Usije ukala wala kushiriki meza ya Bwana, itakuwa ni hukumu ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Kuna faida nyingi za kushiriki meza ya Bwana, lakini Roho Mtakatifu amenipa hizo faida chache ambazo nimekushirikisha, na pengine labda kuna hasara nyingi, lakini zote zimebebwa na dhambi. Chochote ambacho yeyote mtumishi yote atakayezungumza kwa habari ya kula ama kushiriki meza ya Bwana isivyostahili, akikugusia chochote, jumla yake ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananiambia mtumishi wa Mungu, sitakuwa na sababu ya kutokushiriki leo? Funika macho yako na inua mkono wako wa kuume mbele za Bwana. Hata kama unajiona kabisa kuna jambo linakuzuia,